Zimesalia takriban kilomita 108 kuweza kufika Iringa mjini. Hii ni wilaya ya Kilolo. Tuko hapa kuweza kuangazia ni kwa jinsi gani huduma za afya ya uzazi kwa vijana zimefanikiwa kwenye maeneo haya. Leo tutaangazia vijana ambao walipata athari za matumizi ya dawa kulevya, lakini Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo waliowekeza nguvu kubwa kupitia mradi wa Sauti ya Vijana. Utakwenda kumsikia pia msaidizi wa kijana huyu kama mwelimisha rika, anamsaidiaje kijana kuweza kukinga afya yake ya uzazi kutokana na athari mbalimbali zitokanazo na madawa ya kulevya.
Mimi kitu ambacho kilikuwa kinanisibu kama kijana ni masuala tu tuseme haya makundi makundi, ulevi wa baadhi ya madawa fulani, dawa kubwa ambaye kama nimetumia ba pombe na bangi na hizi sigara sigara. Nikutana na mwelimishaji rika Bwana Yese Godfrey tukiwa uwanjani, uwanja wa mpira. Tulikuwa tunacheza mpira. Baada ya hapo mimi nikaenda pembeni nikawasha sigara kawaida tu. Yese aliponiona akanifuata. Aliponifuata akawa anaelekeza, kaka, sio fresh fanya kuvuta sigara kwa umri wako kama kijana. Kwa mara ya kwanza sikuweza kumuelewa kabisa. Nikamwambia dogo, achana na mimi kabisa, sitaki mazoea. Akawa anazidi kunielekeza kwa sababu Yese nimesoma naye. Alipozidi kunielekeza mimi sikuweza kumuelewa kwa haraka. Akasema kwamba yeye amepata semina na yeye ni mwelimishaji rika wa vijana. Nikataka kujifunza kitu kutoka kwake. Umeona? Akawa ananifundisha, ananielekeza, alinielekeza mambo mengi, mengi sana kuhusu hiyo. Kwa sababu mimi nilifikia stage nisipovuta kitu nashindwa kufanya kazi, kwa sababu mimi najishughulisha na ufundi ujenzi. Nilianza kujifundisha ufundi ujenzi mtaani kwa mafundi, ila ikafikia stage nikawa siitwi hata kazini, kwa sababu nikapo kazini nikihitaji kitu huwa naondoka kabisa kazini kama sina, naenda kutafuta. Baada ya kukutana na Yesu akanielekeza kwamba sio vizuri kama kijana. Na mimi nikakaa nikafikiria kwamba kuna muda kweli nakosa hadi pesa, hata kutumia hayo madawa nakosa hiyo pesa kutokana na ukopo na ile hali ya kuhitaji, hata kazi hauwezi ukafanya mpaka ukivuta labda bangi hivyo unapata appetite ya kufanya kazi. Nikajaribu kuacha, lakini kwangu ikawa inanisumbua sana. Yesu akasema hivi, wewe usiwaze, tutakuwa tupo pamoja, kwa sababu nikiwa peke yangu kujizuia huwa nashindwa. Kidogo nikiwa naye kama kwenye matembezi, naambia nataka kitu fulani, anasema kaka sio fresh. Tumeenda hivyo, akazidi kunishika, kunielekeza. Namshukuru Mungu. Tumeenda polepole, japokuwa kuacha tu ni hivi moja kwa moja ni kitu ambacho hakiwezekani. Kweli nilijitahidi kubalance, nikaacha pombe, ila bangi nikawa navuta. Japokuwa kuna muda naambia sivuti, lakini nikawa navuta. Tumeendelea hivyo hivyo. Nikaweza kubalance, niweza kama kwa siku navuta hata kete 8 ngapi, narudi kuvuta kete 2, 1, ila sigara ni nyingi. Nimeendelea kupiga sigara, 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 baadaye nikakuta bangi nimeacha kabisa. Nimeenda kuvuta sigara mpaka stage inayofikia sasa hivi hata sigara siwezi kuvuta. Yaani sasa hivi tu nimekuwa kijana mwema. Nafanya kazi zangu inavyohitajika. Kama hivi ni leo tu ambaye sifanyi kazi, napata kazi kubwa sasa hivi, natembea na mafundi makubwa, maengineer wakubwa, tunapiga kazi fresh kabisa. Namshukuru Mungu na ile Sauti ya Vijana kwa kweli, kwa hawa hapa waelimishaji rika ambaye imetuletea, ambaye namezidi kuwaletea kila maeneo. Kwa kanda hii hapa mimi nimeona imetusaidia sana sisi vijana. Mimi kwa washauri vijana, nachowashauri kitu kimoja. Vijana tunaweza, na vijana tunabidi tujitambue kama sisi ni vijana. Taifa linatutegemea, familia zetu zinatutegemea. Tuna wazazi wetu sisi hapa katika kijiji chetu wengi ni maskini. Unakuta wazee wanalima tu shamba. Ila kijana ukijiendekeza na mambo ya starehe, utashindwa kuwasaidia wazazi wako, utashindwa kutengeneza hata maisha yako, utabaki kula kwa baba, kulala kwa mama kila siku. Kwa kama kijana, kuacha vinawezekana, ila tu ni kuomba msaada na kuomba ile shirika la Sauti ya Vijana liendelee kutushika mkono vijana. Najua kuacha kwa mara moja haiwezekani, ila tukiamua tunaweza. Tukiamua tunaweza.
Sisi kama waelimishaji rika, kitu cha kwanza ni kuwafikia vijana wenzetu, kwa sababu sisi ni vijana ambao tunafanya kazi Na vijana. Kwa hiyo ni rahisi kukutana na vijana, na kwa sababu sisi wenyewe ni vijana, maanake tunafahamu jinsi ya kukutana na vijana. Ambapo moja kwa moja ukienda mtaani tayari kuna zile ambazo elimu au tunaweza kusema taarifa ambazo tayari wanazo juu ya maybe mambo haya ya afya ya uzazi. Kwa hiyo sisi tunachofanya cha kwanza ni kwenda kubadilisha ule mtazamo waliokuwa nao na zile taarifa ambazo walikuwa nazo ambazo hatuna uhakika kama ni sahihi au sio sahihi, na kwenda kubadilisha kuwapatia taarifa sahihi. Kwa mfano ya jinsi gani wanaweza wakajikinga, jinsi ya kupata mimba ambazo hawajazitarajia, au tunaweza kusema pia mimba za utotoni pamoja na ndoa za utotoni. Lakini pia kuna haya makundi ambayo sasa ni tunaweza kusema ni makundi maalum. Kwa mfano vijana wanaotumia madawa ya kulevya, wanaokunywa pombe kupita kiasi na nini katika umri mdogo. Hivyo basi tunafika hizo sehemu na kuwapatia sasa elimu juu ya madhara ya hayo mambo, kwa sababu huwezi kumwambia tu mtu acha kitu fulani bila kumwambia kwa nini aache. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kuwapatia taarifa sahihi juu ya madhara ya hivyo vitu na kuonyesha njia sahihi ya kufuata.
Mkoa wa Iringa ni miongoni mwa mikoa ambayo inatekeleza afua hizi za huduma rafiki za afya uzazi kwa vijana kwenye maeneo ikiwemo mimba za utotoni, lakini pia magonjwa yatokanayo na ngono, matumizi ya madawa ya kulevya. Mkoa huu ni miongoni mwa mikoa ambayo imepata fursa ya kufikiwa na afua hizi.
Ya kuhusu madawa ya kulevya, kwa kweli ni tatizo kwa vijana, na vijana wengi wamekuwa wanaingia kwenye madawa ya kulevya kutokana na peer pressure au pressure kutoka kwa rika lake. Na sisi kama mkoa tumeendelea kutoa elimu kwa vijana mashuleni na wale ambao hawako mashuleni tumeendelea kutoa elimu. Na kwenye mashule tumeunda clubs za kupinga madawa ya kulevya, pia zipo. Ni mojawapo ya klabu hizo za afya ambazo zinahamasisha mashuleni. Na hili tatizo kwa kweli niseme limepungua kwa kiasi kikubwa. Zamani ulikuwa unapita unaona vijana wanajidunga barabarani, lakini sasa hivi huwezi kuwaona. Kwa hiyo nishukuru sana, ni juhudi za serikali pia na juhudi zetu huku chini zimeweza kuungana zikaweza kukomesha hili tatizo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuelimisha vijana kwamba mtu akiingia kwenye dawa za kulevya kutoka ni shida, ni ngumu. Lakini wale ambao wameshaingia pia tunawashauri waende kwenye vituo vya uraibu ambavyo wataweza kusaidiwa kuacha dawa. Athari za madawa ya kulevya ni kubwa, ziko wide. Na athari kubwa ya madawa ya kulevya ni kwamba kijana akishatumia madawa anakuwa tena hawezi kufikiria maisha yake ya baadaye. Anakuwa yuko addicted, kwa hiyo anafikiria tu maisha ya leo. Akiamka tu anafikiria leo nipate wapi dawa. Na kumbuka huyu kijana anakuwa hazalishi, hana uwezo wa kufikiria kuzalisha, hana hela. Kwa hiyo mwisho wake anageuka kuwa mdokozi, anaanza kudokoa nyumbani, kutoka nyumbani anaingia mtaani, anakuwa sasa ni mwizi mtaani. Na maisha yake yote anakuwa sio tena mtu wa kutegemea. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaathiri sana kijana kisaikolojia, kiuchumi na hata kimaisha, hata kiafya. Kimkuta hawezi kuoga, hawezi kujiweka vizuri. Kwa hiyo inakuwa kama yule kijana kwa ujumla wake amepotea kabisa, kwa sababu hakuna kitu chochote kizuri anaweza kufanya. Kwa hiyo niwasihi sana vijana kwamba wasiingie kwenye hilo wimbi la madawa ya kulevya, kwa sababu litaharibu kabisa career yao. Na kwa haisaidii kitu. Kijana ambaye ametumia madawa ya kulevya anakuwa na libido au ule uwezo wa kufanya mapenzi unapungua. Yaani zile hisia zinapungua, tunaita libido. Kwa hiyo kama hisia zinapungua na hawezi kufanya mapenzi, basi hawezi kuzalisha. Kwa hiyo anakuwa hivyo. Lakini sasa sina evidence ya kwamba madawa ya kulevya yameua labda sperms au nini, lakini mimi ninachojua ni ile uwezo wa kufanya tendo la ndoa unakuwa haupo tena.
Tumekuwa tukiendelea kutoa mafunzo kwa watoa huduma za afya. Mafunzo hayo ili waweze kuweza kupata kutoa huduma rafiki afya uzazi kwa vijana. Hata hapa saa hizi naongea kuna watoa huduma ambao kuna mafunzo yanaendelea mkoa wa Tanga kwa ajili ya kuweza kupata ujuzi na weledi kwa ajili ya kuweza kutoa hizo huduma rafiki afya uzazi kwa vijana. Jitihada hizo Ziko almost nchi nzima kwa wadau ambako kule wapo. Kwa hiyo tunaendelea na hizo jitihada kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao tuko nao hapa nchini, hususan wanaodili na masuala ya afya ya uzazi kwa vijana. Tunatambua changamoto kubwa ambazo vijana wetu wanazipata hasa kwenye masuala ya afya ya uzazi kwa vijana, ikiwemo masuala ya ngono, maambukizi ya virusi vya ukimwi na vitu vingine vinavyoendana na hivyo. Kwa ili taifa lisiweze kupoteza nguvu kazi kubwa tulionayo ya vijana wetu, tunaona kuna haja ya sera zetu ziweze kujikita na kuwa bora zaidi kuweza kuwafikia hawa vijana wetu. Kwa hiyo hata miongozo tunayotengeneza ni kwa ajili ya kuweza kuona ni kwa namna gani tunaweza kuwafikia vijana kwa wingi wao, lakini huduma zetu ziwe bora kwa kiwango gani, na watoa huduma wetu wawe na urafiki na ubora wao na ufanisi katika kutoa huduma kwa kiwango gani, ili vijana wetu waweze kuvutika kwenda kupata hizo huduma kwa maana ya elimu na huduma nyingine. Vijana hawa wakiweza kupata hizi elimu hasa za masuala ya afya ya uzazi, watakuwa na uelewa, lakini pia watakuwa na mwamko chanya wa kwenda kuzitumia hizi huduma ambazo tuko nazo, hasa za masuala ya afya ya uzazi, ikiwemo masuala ya virusi vya ukimwi. Utatambua kila mwaka hasa tarehe 1 Disemba huwa tunaazimisha siku ya ukimwi duniani, na kila tukiazimisha utaona kuwa takwimu zikitajwa wanaonekana vijana ndo waathirika wakubwa wa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Kwa lazima kama taifa tuweze kusimama kidete na tuweze kuona ni kwa namna gani tunatengeneza sera ambazo ziko rafiki au miongozo ambayo iko rafiki, lakini inayoenda kuseti ground za utoaji huduma ulio bora kwa ajili ya hawa vijana wetu na vijana waweze kuvutika kuweza kupata hizo.